Mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV, karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, wakati ambao napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na hapa niko na shabiki wa Simba Kamela ambaye tunaenda kuizungumzia kiufupi game ya Yanga ya marudiano ambayo itachezwa hapo kwa Mkapa kwa Lupaso siku ya Jumamosi. Kamela, mambo vipi?
Mambo safi, niambie.
Harakati.
Harakati hiyo tunapambana.
Mbona angalia simu na beti ha?
Naangalia kwanza jambo nipange.
Bana, kwanza nataka nijue umepata taarifa za wananchi kutoa viingilio kwenye mechi yao?
Nimepata Yanga Sports Club wanaingiza washabiki bure. Niwaambie mashabiki wa Yanga, timu yao ile watakuwa na mlambalamba yule bosi, watakuwa wanamnyenyekea mpaka wataingia kabini, kwa sababu kitu kinachoenda Yanga Africans inapoteza mvuto kwa mashabiki na kwa wanachama wote wa timu. Mechi ile ya Silver Striker ndio sehemu ambayo timu inabidi ivune mapato, lakini washabiki wa Yanga wazee wa vibure, mara supu bure, vibudu wanapewa, mara uwanjani bure. Hivi vitu vya bure vitawaponza mashabiki wa Young Africans. Na za ndani wanasema kwamba mechi wamepewa waingie bure, na wameomba kwamba ile mechi wakishinda wachinjiwe tena ngamia, na wameomba kwenye viti vyao wapelekewe soda, maji na soda wawekewe kwenye viti.
Yaani mchezo ukiwa unaendelea maji na soda viwepo pale.
Mashabiki wa Yanga si wanapenda vitu vya bure? Wameongea na uongozi wao kwamba kwa sababu ya joto hili la Dar es Salaam, si ndio, wawekewe maji na soda pale bure, kwa sababu ya joto waendelee kupaza koo. Hivi vitu vya bure bure, Mario Wamembe, utauponza moyo kwa vitu vya bure. Young Africans waache vitu vya bure, wachangie timu yao.
Lakini wanaowanunulia hivyo vitu ni tajiri wao GSM, hakuna shida, ni kama Simba angenunua Mo.
Nisikize nikwambie, GSM ile Young Africans hataondoka pale, ataondoka kwa grade, kwa sababu kwa gharama anazoingia hizi na wao wana vitu vya bure, hatoiacha timu. Mechi kama ile pale Simba Sports Club, sisi tumecheza na RS Berkane finali, tumefungwa goli ngapi kipindi kile? Goli 2-2. Umeona tumeingia bure, tumelipia mechi muhimu, lakini tumelipia. Tumecheza na Al Masry tumefungwa goli 2-2. Umeona tumeingia bure, tumelipia mechi, tumeingia uwanjani. Young Africans umefungwa goli moja na timu dhaifu Silver Striker. Unaweza kwa Mkapa unataka mechi bure. Tena hiyo mechi bure unasema uendi uwanjani kama hakuna soda na maji. Yaani unataka mechi bure uingie bila kiingilio. Tena unataka soda na maji. Hivi kweli wanajielewa mashabiki wa Young Africans? Na hapo hapo wanasema akipita wapewe ngamia. Mashabiki wengi wa Yanga wanapenda vitu vya bure.
Unataka kusema mashabiki wa Yanga wanadeka sana.
Sio wanadeka, mashabiki wa Yanga hawana hela. Yaani mashabiki wa Yanga wanapenda vitu vya bure. Na hiyo hiyo bure uwanja hawajai. Kwa sababu hawana nauli. Yanga Africans wamepewa mechi waende bure, wajaze uwanja Mkapa bure bila leo viingilio. Lakini hiyo hiyo Yanga wameweka bure, watawapa si na hayo maji na soda kama wanavyotaka mashabiki. Hapo hapo mashabiki wa Yanga hawaendi Benjamin Mkapa, hawajazi uwanja.
Kwamba shida
Ulize kwa nini? Kwa nini watu jaza uwanja tena? Mashabiki wa Yanga nauli tena hawana.
Hivyo wapewe na nauli.
Hivyo za ndani wanatuma maombi wapewe na nauli, yani mtu wa Kimara apewe nauli ya Kimara, wa Buguni apewe nauli ya Buguni waende Benjamin wa Mbeya apewe nauli kutoka Mbeya aende Benjamin Mkapa.
Mbeya, Wa Kigoma,
Wa Kigoma apewe nauli aende Benjamin Mkapa. Yanga yani kiingilio bure na bado nauli hawana, wajezi uwanja wao. Na haya sasa kiingilio bure bado tena msemaji mnamtesa anafanya tena media tour kuhamasisha mashabiki waende uwanjani na kiingilio bure. Hivi hiyo timu kuna watu wanajielewa kweli? Simba Sports sisi.
Kwamba kwa sababu kiingilio ni bure ilitakiwa sifanye hata media tour.
Kiingilio bure media tour ya nini? Kiingilio bure unakaa nyumbani kuwaambia wanachama wako waje. Si Simba Sports. Kiongozi yote akitokea kwamba mechi ya Simba mashabiki twende bure, siku hiyo hiyo na cheo anaacha.
Nasema
yani siku viongozi wa Simba Sports waseme kwamba wao mashabiki wa Simba hii mechi twendeni tuingie bure. Siku hiyo hiyo anatoka pale, anang'atuka kiongozi yote anang'atuka anaacha uongozi. Sisi Simba Sports tupo kwa ajili ya timu yetu. Kwanza za ndani tunachukizwa na huyu kiingilio 5,000. Tumechukia.
Yani
Simba Sports Club tushampiga mtu goli 3 kwake. Alafu tunaenda Benjamin Mkapa pale tunaushinda magoli 3, alafu tunatokea kiingilio 5,000. Hizi ni uongozi umetufanyia dharau kubwa sana mashabiki wa Simba.
Kwamba wamewakosea.
Wametukosea sana, bidi Ahmed Ally atoke atuombe msamaha kwa kuweka kiingilio kidogo kama hicho. Simba Sports Club tulijiandaa mechi ile, mzunguko ni 30,000.
Yaani mechi ile mlitaka mzunguko 30,000.
Mashabiki wa Simba mzunguko ile mechi tushampiga mtu 3 kizingizi kwake. Pale sasa hivi tunaenda pale mechi ile Benjamin Mkapa, tunakumbuka mara ya mwisho tuliwahi kumpiga 7-8. Oloya sijui. Pale tunalipa 30,000 tunachuma 7 ziingie pale nyavuni. Kwa hiyo hii hapa kiingilio cha hichi kifupi, Ahmed Ally atoke tena hadharani, atuombe lazima mashabiki wa Simba kwa kuweka kiingilio kidogo cha 5,000 ili tumuelewe. Si tulitaka kwa sababu shampiga mtu kwake 3 Eswatini. Tulitaka kiingilio 3 izidishwe 10 zidishwe mara 3 ni shilingi ngapi? 30,000. Kiingilio mzunguko wewe 30,000.
Wewe unataka kutuambie Kamela ulilia sana baada ya kuona vile?
Sio nimelia na nimejuta, nikaona timu yetu mbona inadidimia kiuchumi.
Yaani hapo kuna timu imeingiza bure, lakini si mashabiki wa Simba tunalia kwamba timu yetu imedidimia kiuchumi. Kwa nini iweke kiingilio cha chini 5,000? Tulitaka hela izidishwe ni 30,000 mzunguko.
Labda wameangalia kwenye hali ya kila mtu ili mmoja aweze kuingia.
Si wana Simba hatuna hali. Watu wa kuangalia hali kila mtu ni utopolo. Yanga Africans maisha yao hayaeleweki. Leo hii Yanga hawatujaza uwanja kwa sababu hawana nauli ya kwenda Benjamin Mkapa. Sio kwamba sio tu kiingilio bure, kutoka kwake kwenda uwanjani hana nauli, na ndio maana wanafanya mpango wachukue mabasi watembelee mashabiki zao wawabebe. Za ndani nakupa.
Kwenye kila tawi waweke basi.
Yanga Africans wamekaa juzi kikao na viongozi, wameona kwamba hawa watu watakao tumeka kiingilio bure hawatakuja uwanjani. Wameandaa mabasi 120 ya kuwapitia mashabiki wao kwa wa da wawapeleke kwa Mkapa na kuwarudisha.
Mabasi 120
120 wamekaa kikao jana, wawapitie mashabiki na mabasi wawabebe wawapeleke Benjamin Mkapa. Kwa sababu Yanga sio tu bure, mpaka nauli ya kwenda uwanjani hawana. Kwa hiyo Yanga watadhalilika kwamba tumeweka kiingilio bure na mashabiki wetu hawajaja. Hii dharau isitokee. Wameandaa mabasi ya kuwapitia mashabiki kuwapeleka wapi? Benjamin Mkapa na kuwarudisha nyumbani na kuwapa maji na soda wasife na jua pale la Mkapa. Ila Simba Sports Club kiingilio 5,000 tunaona ni kidogo, kwa sababu wameweka kiingilio cha chini. Timu inavyopiga pasi, Nabi Kamara anavyochukua mali, yule mtoto Mosi Abrahamu anavyochukua watu kama Lionel Messi. Tulitaka kiingilio kumuona Morris Abraham, unaenda kumuona kwa 5,000 ni dharau kubwa sana Simba zote wamefanya.
Tumemkosea Morris.
Tumemkosea Morris Abraham. Morris Abraham sio kwenda kuonewa kwa shilingi 5,000. Morris Abraham kwa iti yake ni kwenda uwanjani kwa shilingi 30,000 unamwona Morris Abraham. 30,000 unamwona Jonathan Sowah. 30,000 unamwona Dese Mukwala. 30,000 unamwona Selemani Gomez. 5,000 unamwona Morris Abraham kwa 5,000 kwa iti ya Ulaya.
Unataka kusema 5,000 ni quality ya kina nani hapa?
Kiingilio 5,000 ni quality ya kwenda kumuona Prince Mpumelelo Dube. Kiingilio 5,000 ni quality ya kumuona Pacome Zouzoua. Kiingilio 5,000 ni quality ya kwenda kumuona Max Nzengeli pia. Ila 30,000 unaenda kumuona Musa Abraham quality ya Ulaya. 30,000 unaona kwenda Elie Mpanzu Kibisawala quality ya Ulaya. 30,000 unaenda kumuona Jonathan Sowah Haaland quality ya Ulaya. Viongozi wa Simba wametukosea mashabiki. Simba ambayo imeshinda Eswatini goli 3 unaenda kuiangalia kwa 5,000. Kweli Mediali imemjia clean mpaka katamko wakati kikao chao ndio ameleta semini ndio kiingilio cha kwanza.
Umechukizwa na hili.
Sio nimechukizwa, nimeumia. Leo hii uone kumuona Lushana Dilok kwa 5,000. Lushana Dilok Ulaya wanatafuta beki kama yule, wewe kama kivutio kwenye mechi zao, avutie mashabiki. Leo hii mnaweka Lushana Dilok kwa 5,000. Neo Maema alikuwa anaangalia kwenye Mamelodi kule na Lushana Dilok kwa randi, wanaita randi hela yao. Randi 500, randi 600. Leo hii eti Neo Maema unamuona kwa 5,000. Kweli inakuja akilini viongozi. Viongozi watengua hata bei, wapandishe bei ya kiingilio.
Ila wakae chini wajifikirie.
Wakae chini wajifikirie. Ila utopolo kwa sababu sasa hivi timu yao ishapoteza mvuto. Yaani timu ya Yanga na KMC na mvuto hapa nchini. Hiyo bure inawafaa, na hapo hapo wameenda na mabasi wawapitie wawapeleke uwanjani.
Sawa. Kwenye place ya kutangaza kwamba viingilio havitokuwepo na itakuwa bure kuingia uwanjani, Ali Kamwe aliongea pale akasema mashabiki wa timu nyingine ambaye ataonekana amefika pale halafu akawa na bana baadhi ya mazingira hawatomuelewa, watamuonyesha ngazi za mlango wa kutoka kuelekea nyumbani.
Kwanza nimwambie Ali Kamwe anajisumbua kusema kwamba mashabiki wanabana, maana yake amezungumzia mashabiki wa Simba. Si Simba Sports hatuendi kwenda kuangalia uwanjani kitu cha bure. Kama Yanga wangeweka pesa, shabiki wa Simba ndio angeenda uwanjani, ila mambo ya bure hatuwezi kwenda. Na alafu sisi hatuwezi kubana kwa sababu sisi hapa tuna mtu ambaye anatubebea jahazi. Sisi watu wa Malawi tuna mchezaji wetu mpendwa ambaye atatubebea jahazi ambaye ni Uchizi Vunga. Uchizi Vunga ndio atatubebea jahazi pale ya kutuvusha kwenda hatua inayofuata.
Uchizi Vunga ndio atawavusha.
Sikiliza, utabanaje hivyo unaosema Ali Kamwe wakati una wachezaji quality? Una Uchizi Vunga quality, una Kanjiti quality, una Joseph Andrea quality, una McDonald Lamek quality. Utabanaje? Sisi mtu wetu kutuokoa yuko Uchizi Vunga, na akwambia safari ya Yanga hapa imeshaishia. Waangalie mashindano ya ligi, wadominate kushika nafasi yao ya tatu ligi kuu au ya nne, kwa sababu huwezi kuvuka kwenda hatua inayofuata makundi. Kwanza Yanga akivuka hapa, rais wa CAF atashutumiwa. Yanga akivuka hapa, rais Luis Karia atashutumiwa, kwa sababu haiwezekani timu haina kocha iende hatua makundi. Wameendaenda vipi? Kwa mbinu za nani? Maana yake inaonekana mechi kama imechezeshwa. Hakuna timu ambayo inashika klabu bingwa Ulaya au Afrika iende hatua ya makundi ikiwa haina kocha. Timu hiyo haipo. Sasa Yanga hawana kocha, wataendaje hatua makundi bila
Lakini wana caretaker pale Mabedi.
Kiateka kamteke nani? Yanga African sio kiateka kamteke nani? Kiateka wao. Uwezi kwenda huyo Mabedi kiateka akateke wao na Mungu au KMC hapa ligi kuu, lakini huwezi kwenda hatua ya makundi klabu bingwa. Timu ambayo inashika hali kombe anashiriki Pyramid, Casablanca, Wydad nani ambao wameshika makombe, uende eti makundi una kocha kweli? Kwanza utazilisha ligi ya Afrika, utaizailisha watu wa Ulaya, watoto walaji kwenye ligi yetu. Hauwezi kwenda hatua makundi bila kocha, kwa sababu Yanga nao wajue kabisa hatua hii ndio basi imetosha, waangalie sehemu nyingine ya kwenda.